Kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako, umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano, wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi.
Ehe, huyo unayemsikia hapo ni Pili Kitimtim, ni mwigizaji mchekeshaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kupitia tamthilia yake Kitimtim ambayo imekuwa ikiruka. Na sasa hapo alikuwa anajaribu kuongea na hao wadada, kwani vipi yeye limemkuta hilo la rafiki yake kuwa na mahusiano ya karibu na mtu wake ambaye ameachana naye, yani ex kwa lugha nyingine, ama imekaa vipi? Eti Pili tuko naye kwenye line ya simu sasa hivi hapa, anatuelezea zaidi ni mkasa wake mwenyewe ama mkasa wa mwingine. Pili.
Kwa mimi kwa kweli haijamtokea, lakini watu wangu wa karibu hiyo nimeiona.
Yeah.
Yaani unakuta mtu anaumia, yani mimi sijui wanakuwaje. Yaani kabisa wameachana, alafu wale ndo wanatoka, alafu wana snap pamoja jamani, wanaposti.
We.
Walishindwa kutoka taratibu tu jamani. Na kama tunavyojua mkiachana kuna wengine wanaweza kumove on na kuna wengine wana move on mdomoni, ila rohoni bado hujaweza kumove on, una ujanja wa kumove on kama ulikuwa umefall in love.
Ndio.
Basi wakawa wanatoka, wanajisnapu, wanakunywa, wanafanya mambo yao. Sasa siku moja mimi nikaona, nikampigia nikamwambia acha ujinga, mbona sisi tunapanga maisha unadhani? Yaani hamna hata kitu cha ajabu, hamna kitu cha ajabu vipi jamani, kama sisi ni marafiki tukishaachana tuna move on na mimi.
Yeah.
I really don't know, na hicho kitu kinaumiza sana. Mimi kiliniumiza, hicho nimekishuhudia, hicho nimekiona. Unatamani ulie, unatamani ufanyeje, rafiki yako hata ukimuelezea yeye anajiona yeye yuko sawa. Na hawa watu wakienda wanakuja kudate hawa ni wanafiki.
Yeah. Lakini sasa kama ushikaji wa bondi ilikuwepo tu ya ushikaji wa kawaida labda, wewe kwa nini unataka iwe uadui kwa sababu ni adui yako?
Wanasema hivi jamani, For better for worse, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwenye maji tuvuke wote, kwenye jangwa pamoja.
Ndio.
Haya, iweje mimi kwenye jangwa langu la roho nimeumizwa moyo, kwa nini usimove na mimi? Wewe ubaki Kanani, unafanya kitu gani huko?
Yeah.
Jangwa nililoliacha huko la Sahara, wewe kwa nini unarudi?
Labda tumeelewana tu kawaida tu.
Umeelewana na nani? Wewe kama ni rafiki yangu, inatakiwa mimi nikimove on au yani sijasema kwamba iwe uadui, sijasema uchukie mwanaume wangu, ila tu ile be loyal, you are my friend, yani be loyal, ile kwamba move na mimi, unaongea na bwana, unatoka na bwana, mnakunywa kabisa na koromeo lenu linafunguka, vitu vinaingia mnavyokunywa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huo ni unafiki. A friend will be there for you. Labda aongee tu na bwana, amwambie jamani, haya yanayoendelea malizeni, lakini sio wao kutoka kuongea mambo yao na kunywa na kufanya vitu vingine. Huo ni unafiki, ina maana wanamchora.
Okay. Kwa kubwa hapo unakuwa unaogopa.
Mimi ndio maana nataka marafiki wachache.
Yeah.
Sasa kuja kupiga mtu bao ikawa tatizo. Mwanangu bado hata hajatembea vizuri.
Yeah.
Sasa
Ulipopost hiyo video wengi wakahisi labda wewe na Nandy kwani ndo mama, wewe na Nandy ni marafiki wa karibu sana au nani? Hapana, msema nani, mbona eleweki? Rafiki yako gani kwani amekutana na hilo jamani?
Rafiki yangu mwingine Nandy kama tunavyojua ameolewa na mimi nina bwana sema wa chini ya maji.
Eh.
Kwa mimi na yeye hatuna hiyo issue. Rafiki mwingine nisingemtaja kwa sababu atajisikia vibaya.
Eh. Sio mtu maarufu.
Ila achana na mimi sio.
Na kwa nini umesema wewe una mtu wako naye chini ya maji? Vipi mtu wako mpaka umemzalia anakuwaje chini ya maji jamani?
Sasa mimi siwezi kumweka mwanaume au mtoto au wazazi wangu kwenye public kwa sababu mambo ya Instagram na hizi social network ni vitu vya pili au Gladness mwenyewe na kutafuta riziki. Sasa naogopa kuweka mwanangu au mwanaume wangu public kwa sababu unajua tena binadamu, mtu anaweza nimemuuzi, amenishindwa mimi au nimemkera, akaja akacomment toto lenyewe liangalie lina kitobo. Hey. Kwa mimi niliyoingia leba nikapushi, hiyo ni vita.
Hiyo ni vita nyingine. Kwa hiyo sitaki hizo hasira, mimi na hasira sana. Kwa hiyo nimeona kuliko tufikie hiyo hatua, kwa sababu nimeona baadhi ya watoto wa mastaa wanavyoatakiwa na wananchi. Na imagine baadhi ya hao mastaa huwa wanaumia sana. Sema ndio hivyo, huwezi, ulishakosea mara ya kwanza kumposti mtoto wako. Na huwezi ukamnyima binadamu aongee lake analolitaka. Kwa hiyo bora huyo bwana awe chini ya maji, huyo mtoto naye awe chini ya maji. Tuishi salama tu, tupambane sisi kwa sisi.
Sawa basi, kwa unamalizaje kwa kuambiaje?
Jamani, wanawake hao tuwe makini. Ndio maana unaambiwa chagua rafiki mnaoendana naye. Na pia rafiki mmekutana tu mjini mjini, ukiona na tabia za kishenzi achana naye, huyo sio mama yako, hujamzaa. Tuwa tuna biza, tunatafuta zetu maisha, biashara ziko nyingi, tufanye biashara, fanya kazi, lakini kung'ang'ana na rafiki ambaye ni kichwa maji, achana naye. Rafiki akianza hizo tabia za kubaki na bwana, hamove on na wewe, huyo ni mnafiki, achana naye.